Leo katika historia inakumbukwa tukio la watu 66 waliopoteza maisha yao katika janga la moto ambao umetokea kwenye klabu moja ya usiku huko Bangkok nchini Thailand. Moto huo wa klabu ya usiku ya Santika ulitokea siku ya Alhamis tarehe mosi ya mwaka 2009, miaka 13 iliyopita. Klabu hiyo ya usiku ya Santika ambayo ipo huko Ekamai Watana, Bangkok nchini Thailand. Katika tukio hilo jumla ya watu 66 walipoteza maisha yao na wengine 222 kujeruhiwa katika sherehe hizo za kukaribisha mwaka mpya, huku bendi iliyokuwa ikitumbuiza ya Ban nayo ikiendelea kutumbuiza bila ya kujua. Kwa bahati mbaya, sherehe hiyo iliitwa usiku wa mwisho wa Santika. Moto ulizuka majira ya saa 6 na dakika 35 kwa saa za Thailand, na unaambiwa katika klabu hiyo raia wa takribani nchi 13 walikuwamo na wengi wao walijeruhiwa. Inaelezwa kuwa katika tukio hilo hakuna sababu rasmi iliyowekwa bayana juu ya chanzo cha moto huo wa Santika ambayo ilitangazwa na wachunguzi, lakini pembezoni mwa tukio hilo sababu zilitolewa zilikuwa ni pamoja na fataki za nje zilizowashwa juu ya paa, vimulimuli vilivyowashwa ndani ya klabu hiyo ya usiku ama mlipuko wa umeme. Shahidi mmoja alisikika akisema kuwa hakukuwa na uangalizi wa kutosha wa kiufundi katika klabu hiyo, huku mwingine akiripoti kuona moto juu ya paa baada ya kutoka nje kutazama onyesho la fataki za usiku wa manane zilizokuwa zimeandaliwa maalum kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya. Rekodi za video za tukio la jukwaani, ikiwa ni pamoja na tukio zima katika eneo hilo hadi usiku wa manane, zikaonyesha kuwa vimulimuli vya kawaida vya usiku pekee vya mwaka mpya ndivyo vilivyokuwa vimetumika. Zaidi ya hayo, moto huo ulionekana ndani ya nyumba takriban dakika 10 baada ya saa 6 usiku. Jambo hili linaonyesha uthibitisho kuwa moto huo ulianzia ndani ya dari au juu ya paa na kuruhusu kuwaka kwa kasi bila ya kutambuliwa kwa muda muafaka. Takriban wageni na wafanyakazi 1000 walikuwamo kwenye klabu hiyo wakati ilipokuwa ikiungua, na vifo vilitokea kutokana na kuvuta pumzi ya moshi, kuungua au kupondwa wakati wa mkanyagano wa kutoka nje katika eneo hilo. Madaktari walisema kuwa moshi uliotokana na plastiki zilizokuwa zinawaka ungeweza kusababisha maafa zaidi kwa watu, ikiwa ni pamoja na kuzirai baada ya dakika chache tu. Klabu hiyo ya usiku ya Santika ilikuwa na njia moja tu ya kutokea nje, jambo ambalo lilitajwa kuwa ilikuwa ni uzembe. Lakini pia kulikuwa kuna njia ambayo ilikuwa ni nyongeza ya ziada kwa ajili ya wafanyakazi binafsi, na njia ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya kutoka nje, ambapo hii ilifungwa ili kuzuia majambazi. Leo katika historia linakumbukwa tukio la watu 66 ambao walipoteza maisha katika moto uliotokea kwenye klabu moja ya usiku huko Bangkok nchini Thailand.